Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Unaitwa nani Mary? Unaitwa Mary?
Mimi naitwa Mary Wambui na nimekuja bwanangu.
Bro, hadi wewe man na vitu inakuwa
Walikuwa wamekutuma ukuje bwanako.
Eh.
Unajua hii kitu unafaa unichukulie kama kitu yako.
Acha story mingi man. Tulia.
Nini Kasogole?
Tusikie huyu ni nani.
Kasogole, si ugoje tusikize.
Tulia wewe.
She is the main culprit. Najaribu kutekeleza. Huyu ni Charles ako hapa.
Ama mnamjua?
Hapana, ni vile mnanibeba vibaya.
Na tafadhali don't give us the
Ama huyu jamaa anajuana na huyu dem.
Mnanibeba
hard time.
Unajua huyu jamaa?
vibaya.
Tafadhali.
Wewe simjui.
Mnanibeba vibaya.
Unamjua?
Tafadhali.
Simjui.
Na wewe ni nani?
Kama tunakubeba vibaya, nyamaza,
Mimi ni bibi ya Charles.
Bibi ya Charles mgani?
tulia hapo. Tafadhali.
Charles.
Mlifanya harusi lini?
Anasema alikuwa ametumwa kuja aseme yeye ni bibi ya Charles.
Na mbona ananiambia ati yeye ni bibi ya Charles?
Unasema ni bibi ya Charles ama ulikuwa umetumwa?
Kichwa yako ni mzuri ama?
Kichwa yangu ni mzuri. Mimi tunasumbuana na wewe na mimi nimekujia bibi ya bwanangu.
Na umenyanya, umetoka kuchoma. Huyu msee, usiona hizi macho, hizi ni za shada bro. Mimi najua.
Mary, calm down, usitikie shetani ya kutawale. Si ndio?
Sawa.
Kuna kitu umesema na kuna kitu niliona kwa simu. Nikaona mambo sijui ukuje uwe huyu. Sijui kuna deal ya pesa. Kuna chance ya kuitikia Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa umetumwa na nani kukuja kumaliza huyu?
Nilikuwa nimetumwa nikuje nimmalize. Nikaambiwa watanilipa 15.
15K ama 15 million ama 15,000.
15K. Yeah.
Mary, do you see kuchukua uhai wa mtu kama it is worth 15,000?
Hiyo pesa ndio muhimu kuliko ati umeambiwa ati binadamu aishi maisha.
So pesa ndio ya muhimu, hivyo ndio unasema.
Pesa hiyo wakati ndio ilikuwa ya muhimu juu niliona mi nilikuwanga napewa kazi ya kuua that time.
That time aje.
After
Nikuulize, ukikuja, tulia, kuna kitu nataka nione.
Unajua huyu msichana anaona anatupima. Unajua si nimwelewi. Bro,
Ukikuja hapa ulikuwa umekuja kufanya nini?
umwamini mpatie, ombe maji yako akunywe. Aongee vizuri.
Nilikuwa nimetumwa nikuje nitafute Charles nimuue. Juu alikuwa na grudge na mama mwingine alikuwa neighbor yangu. So mi nikasema for that years nilikuwanga napewa ananilipa 15K za kuenda ananipea nini picha yake naenda na sasa natafuta huyo mtu. After nimemtafuta.
Oh, so unataka kusema ulikuwa umetumwa hapa, ulipewa picha ya Charles.
Yeah.
Ukapewa, ukaambiwa huyu ni Charles.
Yeah.
The main reason ya kukuja hapa ama the main purpose ya kukuja hapa ilikuwa gani? Kumuua, kuenda na yeye umpelekee ama kumfanya nini?
For that time alikuwa amenipea direction ya penye Charles ako. Akaniambia ako mahali fulani hosi.
Hapa.
Akaniambia we enda uue Charles. Juu mimi niko na grudge na yeye, mara ananipata ati ameiba ng'ombe, mara ameiba mbuzi ya neighbor yangu hapo.
So wewe ulikuwa umekuja kufanya mauaji hapa.
Yeah.
Kichwa yako ni mzuri.
Ilikuwa normal. So mimi after that mi sikuwa najielewa, mi nikajikuta tu nimeingia mahali. Nikasema wacha niingie kwa hii boma nijue nione kama watanisaidia. Mi for that time sikuwa na anything. Mi nawaambia, mi najaribu kueleza but hawanisikii. Mi after mi nikaona watu wamenitoka wakaniambia ati wanataka wanaanza kunini hapo kuomba kuimba
Kunini ni kufanya nini? Ukue ueleze vitu tusikie.
Hapo.
yani
Usiweke hapa kunini, ongea kama unaongea.
huyo mtu alikuwa yani anaomba anaanza kusema your demon should go out, sijui wakanimwagilianga maji for that time, nikawakatishanga chini nikawaambia madhani mnacheza na nyanya yenyu ama mwacheza na babako
Unasema nini?
Unajua huyu mtu, acha nikwambie, huyu mtu anaelezea story yenye imefanyika hapa kama miaka 6 iliyopita.
Sio ongea sai.
Hey.
Huyu amechizi.
ama ni mimi sijielewi,
Usimchekelee, mimi namuelewa.
ama sijielewi.
Unajua mimi mnanibambanga kwa hii studio.
Si usikia akisema
Unajua hii studio unanionyeshanga mambo zingine.
Nakuuliza mimi unanielewa?
Sasa huyo anasema nini?
Unanielewa tafadhali?
Unajua sasa ndio unaona ati sasa hebu kwanza mpe maji ya kunywa kwanza achangamuke.
Kaka, anielewa?
Cheki, hebu kunywa hii maji. Fungua maji ukunywe.
unajua hiyo kitu ni ya kuogofya.
Ndo tukuelewe. Najua uko na kiu, kunywa hiyo maji. Acha kunywa maji aone kama atakuwa na story nyingine. Juu sasa atupe story ya saa hii. Sina huyo ni mtu zake zimeshika.
Ah, wewe ni wewe muelewe. Mimi namuelewa in spirit.
Wallahi.
Anielewa?
Amekuwa delivered. Ndio maana anaelezea hiyo kitu kama miaka mingi iliyopita. Si unasikia anasema alimwagiliwa maji alipata.
After amesema kumwagilia maji ndo naona kumbe huyu msee anatupea story ya saa hii.
Yes.
Mpaka nashindwa eh.
So wewe ulijipata kwa boma fulani ulikuwa umeambiwa uende uwe Charles.
Yeah.
Hiyo boma sasa ndio hii ama wewe unaona kama ni wapi?
Naona ni kama ni hii but sijui kama ni kweli, kama ni hapa. Sijui kama niko right place. Sijui.
Na sasa
Ukijichunguza sasa uko wet.
Sasa niko right.
Ni hapa.
hii kazi yenye unasema umefanya, hiyo ulikuwa umetumwa kufanya, ni kazi unafanyanga ama ndio umeanza ama ni aje kunaendelea?
Hiyo ni kazi nilikuwa nafanya for 10 years ago, zimepita.
Uko na miaka ngapi?
Ulikuwa na huyo Charles
Niko na 20.
So 10 years ago ukiwa na 10 years ulikuwa unafanya hizo kazi.
Yeah.
so Charles ulikuwa umetumwa kumuua 10 years ago.
Yeah.
What? Kai.
We?
Bro.
Yes, right.
Guy. Simu acha nenda nifanye delivery bro.
Pana, acha tusikize.
Kai, mimi nashangaa.
Sasa ulipoenda hivyo venye ulienda 10 years ago ukatumwa umuue, hiyo kazi ndio ulikuwa umezoea kufanya.
Yeah, hiyo kazi ndio nilikuwa nimezoea kufanya.
Ya na gani ingine kama kazi kama gani?
Nilikuwa napewa kazi kama ya kuua. Kama kuna mahali kwa kwenda kuuza vitu kama hizo vitu za watoto tu. But hawakuwa wananilipa poa.
So umeua watu wangapi?
Eh?
Umeua watu wangapi?
Nimeua like 100.
So tukitaka roho hapa ni lazima uwe ndani.
Yeah.
Niongee na Freddy bro. Usi mtu kukaa hapa.
Sasa sitapata usaidizi yoyote.
Acha nifunge hapa.
My sister. Na wewe umemkiri Yesu kama mkombozi wa maisha yako.
Yeah.
Wewe unajua kitu hata nakuhurumia. Hiyo mambo yenye unasema ya 10 years. Si 10 years. Ni wakati tu umepita tu. Saa hii tu ndio maana unaona hii maji huko ni wet. Ulikuwa umetumwa hapa. Sitakwambia ulikuwa umetumwa kufanya nini. Lakini mimi nimekuhurumia. Mimi in spirit naona you are suffering a lot. Sijui nini ilifanya uende kwa hiyo kazi. Na ukisikia binadamu ambaye anasema na mdomo wake amekiri ati amefanya dhambi fulani, na unasikia kwamba unaweza hata fungwa na unaitikia, si rahisi. So mimi nitakwambia kama umemkiri Yesu kama mkombozi wa maisha yako, kama wewe kabisa ulikuwa umekiri, ulikuwa umetumwa hapa kuua, umeitikia, na saa hii ukipata hiyo chance ya kuua huyo mtu unaweza muua.
Siwezi muua.
Bro, msee anatupigia kipindi hapa.
Siwezi muua.
Mimi naona anatung'ora.
Siwezi muua. Na nimekuja hapa, ndio maana nimekuja hapa niombe msamaha.
Wewe unaishi wapi wewe?
Na kila kitu chenye nilikuwa nafanya, niombe msamaha.
Hujakuja, umekuwa tu hapa.
Wewe unaishi wapi sasa hivi unajielewa?
Hebu shika hii, shikia.
Unakaa wapi? Fungua John 3:16 utusomee.
John 3:16.
Bro. Acha niongee. Halo. Naleta tu saa hii manze. Kidogo niko kwa nduthi saa hii. Nakuja.
Unajua hiyo ni dhambi pia kudanganya.
Pia hiyo najua.
Natoka tu saa hii. Ndo natoka. Yeah, iko hapo nje. Namaliza tu kasi kuna kitu nimepata studio but nakuja tu saa hizi. Nipeni kama 30 minutes.
Eh? So Mary,
Yeah.
Acha nakuja tu saa hii.
inasema John 3:16 inasema nini yenye umeambiwa usome?
Hizo vitu zinaitisha manzi. John 3:16. Bro. Hizi nitazipeleka masaa ingine, acha kwanza tusikize huyu na history zake. Kuogofya. John 3:16.
Nasema kuwa Ukue full.
Soma kwa Bible.
Sawa. Nasema John 3:16. Out of his full.
John 3, John 3.
John 3:16.
John 3. Oh, sawa.
Umefungua Mark. Umesema John.
Nimefungua John. For God so loved the world and his give his one and only Son, that however believe in him small.
Ati
Nasikia
Hiyo si yenyewe.
nasikiza.
Hiyo John 3:16.
Hebu anzia tena juu mimi niko sure kitu yenye umesoma iko hapo.
Hiyo John 3:16.
Anza tena.
kitu yenye nimesoma iko hapa.
Soma tena.
Mbona mnataka nisome?
Soma Bible.
Mi sijielewi kwenye niko.
Soma Bible.
Nisome kwa nini?
Itakufanya ujielewe. Soma Bible.
For God so loved the world of.
Huyu amechanganyikiwa.
Bro, unafaa muombe.
Deliverance si rahisi, mimi najua. Lakini uzuri anashika Biblia.
Nataka nikusomee. Inasema hivi.
Hiyo Biblia ni moto.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have an eternal life.
But have everlasting life.
Sawa.
Sawa.
Elezewa na huyu mazee.
Miri, unajua mimi sikuelewi, mimi sijakuelewa. Nani alikuwa amekutuma hapa?
Nilikuwa nimetumwa na neiba yangu nikuja nimwambie Charles aliko huku.
Ukuje uangalie kama Charles ako huku.
Yeah. Lakini sijui kama nimechanganyikiwa, sijui kama nikuvuta nilivuta shasha ama sijui ni nini nilifanya, sijui. But nikajipata tu nimekuja.
Huyu namjua?
Huyu simjui. Simjui huyu.
Huyu ni mfanyikazi wetu moja. Tunafanya kazi na yeye pia. Unaona sisi wote tumevaa uniform moja.
Yeah, naona.
Mzee kinakaa ghetto hii siku hizi akiongea. Rada buda. Si hata useme hi.
Mimi siku hizi nakaa tu hivyo naangalia.
Anakaa ghetto.
Usimwambie hivyo. Charles.
Yana ghetto man.
Aya, John.
Sasa ulale huko.
Tena anakaa akitembea tembea. So
Ah, ni stua.
hawezi kuhama. So unasema ulipewa kazi.
Nilipewa kazi.
Na sasa hiyo kazi umefanya. Ni kuna kazi zingine kama hizo ushaifanya?
Pana, ni hizo tu nikiitwa kazi nafanya tu hiyo.
Ndio nasema kuna kazi za hiyo type, kuna kazi zingine ushaifanya, ushaipewa ufanye. Kama venye ulikuwa umepewa ukujie huyo mwenye ulikuwa unasema hapa. Kuna ushaitumwa mahali kwingine labda ufanye kitu.
Sijaitumwa mahali kwingine.
So hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza.
Hujai maybe tumwa kuua mtu mwingine hivi ama kuambiwa uroge mtu fulani.
Hapana.
Na unajijua aje? Wewe ukiulizwa wewe ni nani unaweza jieleza wewe ni nani yani in over. Wewe unaweza jieleza kiaje wewe ni nani? Yani maisha yako imekuwa aje? Umekuwa ukifanya nini maishani mwako?
For that time mi nilikuwanga nasikia maisha imefika mwisho, but hey, naona hapana, pesa haiwezi nipite hivyo. Nikiitwa ka job na hiyo mi nimeenda
Kajambo kama kagani?
kakuua.
Na umesema tena hujawahi ua tena.
Nasikia.
Unajua ueleweki.
Unajua umesema hujawahi itiwa kazi ingine isipokuwa hiyo. Tena sasa unasema ulikuwa unaitiwa kazi kengine kama kakuua. Tunauliza umepewa, nijibu swali vizuri. Kwa kazi kama hizi kuna zingine kama hizi ushawahi pewa? Pole pole dadi.
Hata sijui nikueleze aje juu hata mi sijielewi nilifika aje hapa.
We.
But Tunajua mnaweza niombea hizo vitu zinitoke. Juu sijielewi kwa saa hii, sijielewi. Sijielewi kwa saa hii. So naomba tu usaidizi wenu tafadhali.
Ukitoka hapa, ukikuja hapa ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka Kiang'ombe. Nikakaa mimi nikiwa tu mapetu tu. Nikajipata nimeingia kwa boma moja na najua ni hii. Nikakaa after nimekaa mimi nikapata tu watu, sikuwa naona vizuri, but after
Utampeleka choo.
nime nini
Unajua mimi msee anistua. Hapo ni mzito. Dada.
So mnaweza nisaidia.
Ameenda kulala.
Sasa Mary, sisi hatuna msaada mwenye tunaweza kupea. Si ni kukwambia tu kama umebadilika Mary, usifanye hizo kazi za kuua. Hizo hata unafaa unashukuru Mungu.
Yes.
Amekuokoa, amekutoa mahali pabaya.
Amenitoa pahali pabaya.
Alafu which powers do you use? Sababu kuna nguvu zenye ulikuwa nazo za kinamna, ulikuwa unashika mtu unapata. By the way, mimi nikisijui kama nafaa nikwambie kitu yenye ulikuja ukafanya hapa. Hapa kumekuwa na vita. Si unaona huko vile kuko?
Naona.
Umekuja hapa ukatutishia, ulikuwa unatushika koo, sijui unatunyonga. Ni wapi ama ni unaona mpaka hizi kumejaa.
Unaona hata vile kumejaa mainzi mpaka nashangaa kwani huku ni butchery.
Kama ama ni wewe umekuja na nyama hapa bro.
Sijakuja na nyama, hiyo ni ya kupeleka hizo delivery manzi.
Sasa nimekama hapa mnisaidie.
Oh, hii ni bag yenye ubeba matumbo.
Watu.
Sasa nimekama hapa mnisaidie.
Si
I don't know.
unataka kusaidiwa aje?
Niombee tu.
Kukuombea maombi yenye tumekuombea hapa, hata ni unafaa uambie Mungu asante sababu ni maombi imekufanya ukuwe hapo, hukuwa hivyo. Hukuwa hivyo.
Lakini sasa sasa nataka mnisaidie tu. Nirudishe mtu wa wenyewe nyumbani. Juu sasa anatafutwa kila kona hapatikani. Sasa
Nani anapelekwa
Wewe umetoka
but niko sawa.
nyumbani? Unajua sielewi.
Kwetu ni Kiang'ombe.
mtu yupi mwenye unasema anatakikana kwao?
Nimetoka Kiang'ombe hadi hapa.
Mwenye unasema ulikuwa umetuma uue.
Sasa hata sijielewi kwenye niko mimi.
Huyu unaona venye hajielewi? Anafaa atoke aende hivyo venye hajielewi. Juu
Lakini nilikuwa nakuja kuomba tu.
Sasa ametoka Kiang'ombe.
shida kubwa ni yenye tumeondoa, sababu alikuwa amekuja shida kubwa sana, lakini
Enda tu kwa hizo Kiang'ombe.
wewe enda na siku ingine usiwahi onyeshwa hii boma. Unaona venye imekuonyesha leo hii boma, siku ingine isiwahi kuonyesha hapa.
Mtu kanisha na yeye.
Ukiri Yesu kama mkombozi, hata huyu ako na pikipiki lakini usimbebe.
Siwezi. Ndamlipia fare ambao si Kiang'ombe ni hapo unaenda 30.
Sasa mwezi nisaidia.
Si kukulipia fare nimekusaidia.
Atakusaidia na kukulipia fare.
Kama hiyo si kusaidia.
Nataka tu maombi.
Wataka maombi. Maombi leo siwezi kunyima.
Maombi lazima uombewe. Lazima uombewe.
Tuombe. Unajua naweza kuwa ndio naangalia.
Shika Bible.
Tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele yako. Asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi.
Amen.
Naitisha nguvu zitokazo juu mbinguni. Asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi.
Amen.
Nafungua akili za Mary, nazitoa kutoka mateka ambayo zimefungwa.
Amen.
Minyororo ya shetani ambayo imemfunga baba, namfungua.
Amen.
Namfungua baba minyororo yote ambayo amefungwa kutoka gizani.
Amen.
Minyororo yote ambayo amefungwa kutoka gizani baba.
Amen.
Nguvu za shetani, nguvu za bahari tunazivunja vunja.
Amen.
Tunazisabaratisha baba, tunazikanyangia chini.
Amen.
Tumesema zimeshindwa baba. Tunazisabaratisha.
Amen.
Tunazishika mateka. Tunazishika mateka.
Amen.
Tunasema zishindwe.
Amen.
Zishindwe baba.
Amen.
Tunazichoma mara ya kwanza, tunazichoma mara ya pili, tunazichoma mara ya tatu, tunazichoma mara ya tano, tunazichoma mara ya tano, tunazichoma mara ya sita, tunazichoma mara ya saba, in the mighty name of Jesus Christ.
Shindwe. Yes, Lord. Shindwe.
Mungu aweze kutenda jambo.
Cheki, tuendanisha na wewe manzee, amuka manzee. Hakuna time ya kudoza hapa.
Si nimekuombea?
Asante.
Hivyo, sasa nipeleke hiyo nini?
Niko sawa.
Nipeleke hizi.
Shika hivi.
Nashukuru.
Yes.
Nashukuru.
Yes.
Unafaa ushukuru Mungu na uambie Mungu asante.
Amen.
Mungu amekuokoa mahali umetoka. Mimi nakwambia ulikuwa umeshika minyororo na shetani. Mimi nitakwambia ukienda na kuachia neema ya Mungu.
Amen.
Mungu akulinde, Mungu akuongoze.
Amen.
Na ujue kwamba Mungu amekuokoa kutoka minyororo ya shetani.
Amen.
Mpaka minyororo ya ulimwengu, sababu ulimwengu ungekufunza. Ingekuwa ni watu wabaya wangekushikisha. Mimi sitaki kushikisha. Taikuni akitaka kupigia DCI mkiwa na yeye anaweza pia, sababu kuna hatia, unaona?
Yeah.
So mimi sina shida na wewe. Hapa hakuna chaus, tembea salama salimini na Mungu akulinde, si ndio?
Asante.
Asante, bye bye.
Twende, shika hii. Hii ni yako hii.
Hiyo ni
Toka. Bro, acha nipeleke
safari njema.
Tunabonga. Unajua hapo kwa studio tulisema mimi nafaa nikuwe kwa ground nipeane.
Hapa kumekuwa kugumu, kumekuwa kugumu hata si.
Tabonga, tabonga bro.
Sawa sawa,
Wewe tuende hivyo, twende. Tuko huko.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.